Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PCK. Tuko hapa na PCK. Ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue ya Mange Kimambi kumkataa Wastara. Kwamba bwana Wastara anasemaga anaumwa lakini kumbe anakuwa haumwi kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini na hii ni baada ya Wastara kwa sasa anasema anasumbuliwa na tumbo na anasema aliogopa sana baada ya Karina kufariki dunia. Akasema anaomba asaidiwe kwa sababu hataki kufa. Kwa hivyo Wastara anasema anaomba asaidiwe na wananchi na serikali ili akatibiwe maradhi yake ya tumbo. Sasa Mange Kimambi akaja akamkataa akasema kwa sababu Wastara anasema wananchi ni yani, mastaa wenzangu, waigizaji wenzangu ni kama wamenikataa, sijui wanamwamini Mange Kimambi. Sasa Wastara baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema please Wastara, usitaje jina langu, naomba ulisitaje jina langu kwenye huu puzi. Kwanza nilipanga nisiongee kitu this time. Au wapige unavyotaka, lakini ulipoharibu ni kunitaja azifu nilisemaga uongo. So ni mara ya kwanza Wastara alisemaga anauma, lakini Mange Kimambi akapinga. Kwa hivyo Wastara ndo maana akasema sasa sijui na awamu hii tena wanamwamini Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi anasema usitaje jina langu. Anasema we mtu mpaka mume wako mbunge alikutwanga talaka baada ya kukupambania ukapewa pesa za matibabu ukaenda India, kurudi mume wako anaomba risiti za hospitali ili apeleke bungeni, kuwa hakuchezea pesa, we risiti hata moja huna. Instead umerudi na mzigo wa biashara. Anasema kwamba ila this time niliplan ni mind my own business. Anasema nilitaka uwapige unaowataka msaada. Nilisubiri uwapige kwanza uende India urudi Bongo uolewe upya, maana ukipataga msaada tu cha kwanza huaga ni kuolewa, then ni wacheke. Anasema siwezi kubali wananchi wangu watapeliwe kirahisi tu. Title ya dada wa taifa haitonifaa tena kama nitaruhusu wananchi wangu watapeliwe kizembe tu. Wewe omba msaada kwa hao unawaomba na wasanii wenzio, ila wananchi wangu tafadhali naomba uniachie. Guys, ni hivi, msikae mkatoa msaada na kuchangia mtu maarufu akipata shida. These people are your enemies. Anasema wakiwa na afya zao na nguvu zao wanasifia watu watesi wenu, lakini wakiumwa ndo wanajua umuhimu wenu. Huyu Wastara mkimchangia mjue mwezi ujao tu anajiita Wastara wa mama, bora achangiwe huko huko. Anasema kwamba narudia tena, hakuna mtu maarufu kupata msaada kwa wananchi ever, wawe wanapewa huko huko. Anasema hata wawe wanakata roho, hakuna kutoa hata senti. Anasema huyu Wastara msimpe tena kiki. Anasema msimposti posti sana, maana issue yake mtaifanya kuwa kubwa. Anasema zeni kuna watu watatokea watampa msaada ndo wamfanye kiki. Anasema we mtu gani kila baada ya miaka kadhaa asaidiwe yeye tu, au alafu ukisaidiwa na mume hapo hapo unapata. Kuna Watanzania kibao wanahitaji kusaidiwa, wewe una platform kubwa lakini kuto usaidiwe wewe tu kisa mguu. Anasema na huku kuna Watanzania hata viuno hawana na wanapambana. Mimi nina roho ya huruma sana, ila nikishaona jitu lipo na watesi alafu linaomba msaada kwa wananchi halistahili kusaidiwa. Anasema kwamba Watanzania kama mna hamu ya kuchangia niambieni ni waletee issue serious za kusaidia. Niambieni niwapostie kama mna hamu sana ya kuchangia watu wenye mitihani mikubwa. PCK bwana akaja akatia comment hapa kwa Mange Kimambi kwa kusema kwamba anasema mama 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 anasema kwamba umepiga pale pale kwenye mshono, bado anapumua, gonga nyundo nyingine, alafu akacheka kweli kweli. So PCK bwana sijui kwa nini amefurahia Mange Kimambi kwa mchana Wastara. Huyu akaja akasema naunga mikono na miguu kila kitu, wacha wabebane wao kwa wao, wenye D2 watakuwa wamenielewa. I support the boss of you. Kwa sababu kwamba ila mie bwana nikahisi mchango huo, kwa sababu kwamba we babu una shida kubwa sana lakini unatukana kwamba we babu una shida kubwa sana lakini unatukana.
Haya, jiangalie usije kuwa una swali bure. Kama una matendo machafu basi swala yako ni bure. Kwa sababu kwamba mimi nilipoona tu video ya Wastara ni kwamba nili swap faster siku sita sita. Nimejikaza kwamba nimejikaza kusoma alipoandika Mange Kimambi. Anasema mimi hapo nahitaji mchango, maisha magumu. Anasema sihitaji fiksi. Huyu sijui ana maana gani. Au akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Acheza anakochezaga. Mange Kimambi akaja akajibu fact. Kwa sababu kwamba si ndo kama Angela tu anakwambia mama kapokea simu ya vijana alafu anaomba raia mchango. Sijui mama yake alivyopokea hakumlilia shida zake. Mange Kimambi akaja akasema fact. Pia akaja akasema kwamba wanatudharau sana wakiwa wamevaa mashati ya kijani, ila wakipata matatizo ndo hivyo wanatuona sisi hatufai. Kwa sababu kwamba caption ninayoweza kusoma ndefu ni ya Mange Kimambi tu, zingine zote naonaga kama anachoka kwa kweli. Anyway, tuko pamoja dada wa taifa. Kwa sababu kwamba wananchi wangu mbavu zangu mie. Huyu akaja akasema pia kwamba wakiwa wana hela wanawasha kijani, wakikosa wanazima zote. Kwa sababu kwamba Mungu anisaidie tu, siombei mabaya kwake, ila jamani hata machozi anayatafuta analia, lakini ni kwa shida. Kuna kauongo kako wazi kabisa, na hivyo anavyoongea kama mtoto. Sasa jamani, du ndo nachokaga mie. Mange Kimambi akasema fact. Au akaja akasema Wastara alipoolewa na mbunge nilifurahi sana kiukweli. Nilijua dada yangu kapata tulizo la moyo wake na dhiki ndogo ndogo kwisha. Lakini kitendo cha kurudi bila risiti kilinishangaza sana. Nilijiuliza huyu dada mbona hajihurumii mwenyewe? Kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2015 hivi. Hakuishia hapo, akamnanga yule baba. Mara pap yupo kwenye kampeni anazunguka huku na kule, na hapo ndo alisema eti anaumwa. Kiukweli sometimes ni yeye mwenyewe ndo anafanyaga watu wasimwamini. Mange Kimambi akasema fact. Huyu akaja akasema mimi sio mpenzi wa kusoma magazeti, ila likishaandikwa tu na Mange dada wa taifa lazima nilisome lote. Akisema Mange Kimambi, we love you so much. Anzisha mchango tukulete Tanzania. Ufanye show kidogo dada. Kasa kwamba asante dada wa taifa. Haka ka 5,000 kangu ngoja nikanunue ka kivanti kadogo nikagide. Kwa sababu kwamba Welo Said asaidiwe na huko anakochezaga.